Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Uwe wa haki na uwazi, mara hii uchaguzi uwe wa salama na amani wa bara visiwani.
Ni watu kushiriki katika uchumi. Tunaamini Pemba watu hawataki kufundishwa biashara, wana kipaji, wana uwezo. Tutakachofanya ni kuchukua kila hatua ya kuwawezesha kushiriki katika uchumi wa kuiendeleza Pemba ili wafaidike na uchumi wao. Kama kuna jambo ambalo watu wanaweza kulifanya, wafanye. Kama hawawezi, tutawawezesha wao waingie ubia na wengine watakaoweza, lakini lazima wananchi washiriki katika uchumi wa nchi yao. Sababu ya mtu kuwa hana ajira, hakuna sababu ya kijana kutokuwa na ajira. Tutakwenda kupambana na ufisadi huu, inshallah tuufikishe mwisho Oktoba, tuanze safari ya kuifufua nchi yetu na ya kuifungua Pemba. Ndio maana tunasema haya yote tukiyatekeleza, mwana wa Ndagoni, ardhi yako utaitumia mwenyewe kwa ajili ya kufanya haya na serikali yako itakuwezesha. Ndio maana tunasema jamani, msifanye haraka. Haya si Ndagoni tu, si Ziwani tu, haya tunayasema kwa Pemba nzima. Msifanye haraka. Jamaa yangu kasomea nini? Kasomea nini? Kasomea udaktari. Lakini hiyo sekta ya afya ndio ya mwanzo aliyokuja kuifisidi Zanzibar. Eti jamani, aliwahi kuwa waziri wa afya kule, alidumu. Na kaja Zanzibar, sekta ya afya kaifanya nini? Kaifisidi. Sasa mimi nasema mtu huyo ambaye utamwamini yeye, utakuwa na wasiwasi na mimi. Kuna mtu ana wasiwasi na mimi? Naomba niwaambie ndugu zangu, laiti kama nitawatangazia serikali inshallah na kwenda kuiunda ya kuja kusimamia haya, naamini mngesema bwana, leo ndio uwe mkutano wako wa mwisho wa kampeni.
Nyinyi wananchi, hizi fedha zinazofisidiwa ni fedha zenu. Ujinga wa nchi hii wa CCM ni kuwalaza watu, kuwafanya waamini kwamba fedha hizi ni zake bwa mdogo labda, kiasi ambacho siku hizi imekuwa fashion ati kumshukuru kwa kutoa fedha. Kazitoa wapi? Alikuja na fedha hapa? Fedha hizi ni fedha zetu wananchi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.